Upepo usizuie safari yako. Ni upepo wa namna gani? Ni upepo wa kisulisuli uliomsumbua Eliya Mtishbi? Ni upepo wa aina gani huu? Ni upepo wa jinsi gani? Nataka uelewe ya kwamba upepo unaoweza kuzuia safari ya kwenda mbinguni ambayo tumeachwa na Yesu hapa, akasema nenda, naenda kuandaa makao, nitarudi tena. Lakini akasema endeleeni, niko pamoja nanyi, tembeeni. Oh, haleluya! Anasema tembeeni. Ni upepo wa namna gani huu? Nataka uelewe, upepo wenye kumzuia mwanadamu ashindwe kusafiri vizuri katika safari yake ni upepo wa majaribu mbalimbali. Majaribu huwa yanainuka wakati fulani kama upepo wa kisulisuli. Kuna wakati majaribu huinuka kama upepo wa mbisho, unahisi mbele hakuna njia. Nasema huo ni upepo wa majaribu mbalimbali, lakini sio tu majaribu, lakini ni upepo wa vipimo vya aina zote vya imani yako, vipimo vya aina yoyote ile vya imani yako. Ndugu zangu, nataka nikwambie hivyo navyo vinafananishwa na upepo unaoweza kuzuia safari yako. Jina la Bwana libarikiwe. Upepo usizuie safari yako. Ni upepo wa namna gani? Ni upepo wa kisulisuli uliomsumbua Eliya Mtishbi? Ni upepo wa aina gani huu? Ni upepo wa jinsi gani? Nataka uelewe ya kwamba upepo unaoweza kuzuia safari ya kwenda mbinguni ambayo tumeachwa na Yesu hapa, akasema nenda, naenda kuandaa makao, nitarudi tena. Lakini akasema endeleeni, niko pamoja nanyi, tembeeni. Oh, haleluya! Anasema tembeeni. Ni upepo wa namna gani huu? Nataka uelewe, upepo wenye kumzuia mwanadamu ashindwe kusafiri vizuri katika safari yake ni upepo wa majaribu mbalimbali. Majaribu huwa yanainuka wakati fulani kama upepo wa kisulisuli. Kuna wakati majaribu huinuka kama upepo wa mbisho, unahisi mbele hakuna njia. Nasema huo ni upepo wa majaribu mbalimbali, lakini sio tu majaribu, lakini ni upepo wa vipimo vya aina zote vya imani yako, vipimo vya aina yoyote ile vya imani yako. Ndugu zangu, nataka nikwambie hivyo navyo vinafananishwa na upepo unaoweza kuzuia safari yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kipimo cha imani kina tabia ya kupima viwango vyako. Ni kama vile upepo uliompata nani jamani? Mnakumbuka Petro alipokuwa anatembea mfuate Yesu, anakutana na upepo limeinuka namna ile mbisho, linamsukuma hata mwili wake unashindwa kwenda, na lile mlima linakuja, alafu linamficha Yesu hata asionekane, maana maji yako juu sana. Akajua mimi nitabamizwa, hata wenzangu hawataniona. Hofu ilipompata akajikuta yeye mwenyewe anashuka, alafu lile wimbi linamtia. Ndio maana anapiga yowe, anasema Yesu niokoe. Oh, haleluya. Hivi vitu vina tabia ya kuinuka, vipimo mbalimbali vya nini? Vya imani. Vipimo hivi vinaweza fananishwa na magonjwa tu. Unaumwa, alafu mtu anakuambia wewe ulokole wako huo, utakufa, shauri yako. Tunaye mtaalamu mahali fulani, dawa kidogo ni tena kwenye chai. Unaweka tu mambo yanakaa nini? Vile vinaitwa vipimo vya nini? Unaamini vipi kwa Mungu? Hofu ni kifo ama nia yako kamwone Mungu aliye hai? Unapimwa na yale maneno, unajikuta unaanza kuchekecha, niende mbele ama nife, maana ugonjwa utanimalize. Sasa unajikuta aliyekaa vizuri Anasema upepo uache upite, Yesu atanishika mkono, Yesu atanishika mkono. Panaume unasema Yesu atanishika mkono, na kisha maumivu yanapita. Yule mtu anakuona ng'ambo ya pili, umefunga mkanda, umeshika na Biblia, unasema Yesu yu mwema, anaenda kanisani. Anasema sio yule alikuwa analia jana, lakini imani imekutetea wakati wa upepo ulipoinuka. Sema amina. Upepo unaweza kuwa shida yoyote, unaweza kuwa vikwazo vyovyote, unaweza kuwa ni matusi ya aibu unayotukanwa, inaweza kuwa jambo la hatari maishani mwako. Hivi vyote vinaweza kuwa ni upepo wa mwisho juu ya maisha yako. Lakini sio hivyo tu, unaweza kafiwa na ndugu wa karibu. Huo ni upepo wa kutisha. Nilipokuwa najaribu kutafakari katika Biblia, kuna mwanamke mmoja ambaye katika maisha yake ujane alivunja rekodi. Nimeona wajane ambao wamekaa na wanaume kwa muda mrefu, lakini yule mwanamke alikaa na mwanaume kwa muda mfupi sana. Mnamkumbuka katika Injili ya Luka sura ya 2, anaitwa Ana binti nani? Binti nani? Binti Fanueli. Yule mwanamke baada ya kuolewa kwake aliishi na mume miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka 7. Na baada ya pale hatuambiwi alizaa mtoto yoyote, lakini Biblia inatueleza tu habari ya maisha yake ya kukaa katika hali ya ujane na kutokuolewa tena mpaka Yesu anakuja kuwekwa wakfu kanisani. Alikuwa na ujane usiopungua miaka 84. Na Biblia inasema anaendelea kuhudhuria kanisani. Anaona watu wanafunga ndoa wanapita, anaona watu wanashangilia pale wanapita. Lakini alichokuwa kimemshika sana, Biblia inasema alikuwa anadumu nyumbani mwa Bwana bila kukoma. Kwa sababu ya kukaa nyumbani mwa Mungu muda wote, Mungu tu muda wote yuko kwa Bwana, ilimfanya yale maisha ya upepo wa ujane yale aweze kuyamudu. Tuko pamoja? Usizani ni rahisi rahisi. Usizani ni rahisi rahisi. Mnanielewa wapendwa? Maisha ya ujane wa miaka hiyo, yani anapanda milima na upepo ule unapovuma na mashambulizi na maneno, matusi ya ndugu, marafiki, majirani, bado anajikuta ule upepo unavuka, alafu anaenda ng'ambo ya pili. Mwanamke huyu alitembea kwenye hali ya upepo. Yesu anazaliwa anamkuta bado yuko nyumbani mwa Bwana na bado ni nabii. Na huyu aliwafafanulia wana wa Israeli, akawaambia amezaliwa, huyu ndiye tuliyekuwa tunamsubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mnakumbuka habari ya safari za maisha ya Ayubu? Ayubu alikutana na mateso ya kufiwa au masikini, mali kuharibika. Ule ulikuwa ni upepo unampitia. Lakini bado huyu mwanaume aliendelea kupaa na ule upepo. Amina. Aliendelea kupaa na ule upepo mpaka mke anaondoka, bado upepo ule jamaa anahimili, aliugua majipu, bado anaendelea kupaa, anaendelea. Lakini baadaye Bwana alipoondoa ule upepo akavuka ng'ambo ya pili. Biblia inasema yule mke alirudishwa, akafinywangwa upya, akawa kama msichana wa miaka 20, akazalishwa watoto wengine 10 walio wazuri kuliko wa kwanza. Alivuka ule nini? Upepo. Upepo ulishindwa kuzuia safari ya nani? Ya Ayubu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie upepo unauonaje? Mwangalie vizuri, usidhani hana upepo kwa sababu ametulia kwenye feni hapo. Muulize upepo wa maisha ukoje? Kuna watu wametoka nyumbani pengine wamedundwa hapo, ili wanajisikilizia maumivu. Wewe unafikiri wana raha watu? Muulize mwenzako, una raha wewe mpendwa? Haleluya! Nasema upepo usizuie safari yako. Upepo usizuie safari yako. Wana wale wa Yesu wanafunzi walipouona upepo na wajia, walipoona mawimbi yanawajia, waliendelea kuhofu. Ni kweli hakuna kitu cha hatari kilicho cha kufurahia. Vyote vina tabia ya kutishia, vyote vina tabia ya kutia hofu. Lakini Yesu alipojitambulisha akisema, mimi hapa, msiogope, ni mimi, mimi Sio mzuka, mimi sio jinamizi la baharini, mimi ni Bwana wenu Yesu Kristo. Biblia inasema wakashangilia, wakafurahia, mpaka Petro anasema nipe sasa na ruhusa nami nitembee ndani ya bahari. Oh, haleluya! Upepo usizuie safari yako. Upepo usizuie safari yako. Haleluya! Hivi ni kwa nini shetani huleta upepo katikati ya safari jamani? Kwa nini? Umewahi kujiuliza? Kwa nini ana tabia kuleta upepo? Watu wanatembea kwenda mbinguni, alafu yeye analeta upepo. Mtu umeajiriwa juzi, umesaini vizuri, umeanza taratibu unatembea, umeanza kula na kamshahara kamoja tu hivi, katikati upepo nairuka, unataka kumeza mtu. Kwa nini upepo unakuja katikati ya safari? Petro anateremka ndani ya mashua, tembea mfuate Yesu. Upepo unatokea katikati ya safari, mara ambapo hawezi kurudi nyuma, atakufa. Kwa Yesu hawezi, ilibidi tu aseme Yesu, niokoe. Kwa nini katikati ya safari? Wanafunzi wako katikati ya bahari, wanataka kuiona ng'ambo, nyuma hawawezi kurudi, mbele hawawezi kukimbia haraka, upepo unatokea kule katikati, upepo umeshuka, wambisho wanapambana nao. Kwa nini katikati ya safari? Nizungumza sababu kuu tatu, ya nne itakuwa ni ya kumtukuza Bwana. Amina. Sababu ya kwanza, lengo lake adui ni kuzuia safari yako. Nikisema kuzuia, na maana ya kwamba ana shabaha ya kunyamazisha safari yako, ana shabaha ya kukomesha safari yako, hata kuendelea unakokwenda. Ndio maana shetani analeta upepo wa namna ile. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitaka kuliona lile neno katikati, hebu soma mstari wa 24 na mstari wa 30, utaliona katikati, utaliona neno katikati. Mstari wa 24 na mstari wa 30, mstari miwili tu. Tafadhali shika Biblia yako, nisomee mstari miwili tu.
Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya
Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari,
kinataabika sana na mawimbi,
na sasa kinatabika sana na mawimbi.
maana upepo ulikuwa wa mbisho.
Maana upepo ulikuwa ni wa mbisho, haukuruhusu kwenda mbali, mbele unakusukumia nyuma. Twende mstari wa 30.
Lakini alipouona upepo
Lakini Petro alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama,
akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema,
akapiga yowe. Petro anasema nini?
Bwana uniokoe.
Bwana uniokoe. Haleluya. Hawa jamaa, upepo huu unatokea katikati ya msafara. Sikiliza wapendwa, shetani siku zote anawaza kuzuia. Alikuwa hataki wanafunzi wa Yesu wavuke ng'ambo. Inawezekana alitaka waangamize wote kabla Yesu hajaja, wangefia wote kwenye bahari kabla Yesu hajafika. Lakini mwanaume Yesu Bwana anamuongoza, anaanza safari nyuma kuwafuata wanafunzi wake. Kule kujitokeza kwake kulikuwa ni neema kwao. Pamoja na kwamba walihofu kile kivuli, lakini walihitaji msaada wa Yesu kwa ajili ya ule upepo, maana ulikusudia kuangamiza wote kwenye kile chombo, wasingevuka nini salama. Ndio maana mara alipoingia chomboni, Biblia inasema upepo ukafanya nini? Ukakoma. Maana mwenye enzi ameingia, mwenye watu wake ameingia, mwenye mamlaka ameshuka, mwenye utawala yuko mahali pale. Upepo kanyamaza. Haleluya!